Hello, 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 hello. Tena hii ni video nyingine nimeitoa tena kwa wakati huo mwingine, ndio mtaona hizi video zimefanana. And natoa hii video kama bado nimechoka vile mnavyoniona. And okay, kuna ile video nilituma leo ya hiyo ni ya biashara. And najua kizungu ilikuwa inasunguka, na pia mwenye alikuwa nimemhost na yeye pia alikuwa pia kizungu yake iko na accent ya kwao. Huyo ni medical consultant, yeah, wherever, yeah. So msijali, mimi najua watu wengi huwa mnanielewa. Mimi huwa sifichagi na huwa ninawaambiaga kila siku kwamba mimi si mzungu na Kiingereza inakuaga inaningereza sana. Yaani Kiingereza huwa inanikingereza. Yes, but all in all, nilikuwa nataka niwaambie hapa hivi kwa Kiswahili kwamba hiyo video ni ya biashara na what we were trying to say, mi najua watu wengi mlielewa. God bless you so much. Na unajua wakati niliweka hiyo video jana usiku nilipotoka kwa job, ilikuwa saa 7 ya usiku ama saa 8 ya usiku ndio nilikuwa natoka kwa ofisi yangu. Nilikuwa pia nimechoka sana. Sasa nilipoiweka, niliogojea tu hizo mareaction za watu. Kuna wengine walisema kumbe nilikuwa na backup. Wengine wakasema kumbe ndio maana nilisema sitaki mambo ya tukue marafiki kwa sababu sitaki mambo ya nini ya maravdavi. Nimesoma comment zenyu zote by the way, mimi hakuna comment inanipitaga, na ikinipita mjue, ukiona tu sijalike comment yako ujue maybe sijasoma ama nimekuwa busy, but huwa ninapenda sana kusoma comment sana. And I'm so thankful for all of you, my fans, you two people are so amazing. Yes. Naweza nikasema kuna mwingine alisema ati kumbe mtu ukiwa kwa relationship unafaa kuwa na nini? Unafaa kuwa na backup. No. Let me tell you, that is not a good thing actually. Ukiwa kwa relationship, by the way, kuna watu wengi ambao wanakuwaga kwa relationship. Mkiachana tu leo, kesho unampata already ako na mtu mwingine kwa sababu alikuwa already anakucheat na mtu ama alikuwa ako na huyo mtu kwa backup, you know. But wale watu mnaonaga mkiachana na unakaa for a long time, 1 year or something, manake they were very serious people and they didn't have any other choice rather than you that huyu ambaye ulikuwa una date, huyo tu ndio ulikuwa na yeye. But watu mkiachana tu hivi na unapata tu mtu ako na mtu already, huyo mtu ni mtu ambaye alikuwa na mtu already na alikuwa already asha move on. But anyway, all in all, there is no case there. Nashukuru sana kwa hizo comment zenyu. Mrigesi, lakini mrigesi very wrong. Very wrong. Yes, but nawashukuru sana. Anyway, wacheni tutoke hapo hivyo. Hiyo ni comment zenu, nimesema wacha ni wa compliment. Mlifanya vizuri sana. At least I was reading the comment and nilikuwa nacheka kwa WhatsApp. Kuna wenye ambao wako na namba yangu right now, kuna watu wengi ambao wako na namba yangu, so walikuwa wanakuja wananiambia congratulations, ume move on haraka aje. Mimi nawaambia oh, thank you, thank you, kwa sababu nilikuwa nataka at least waende wakaone video. Sasa nikianza kuambia hapana, nini na nini na wajaona video, so mnakumbuka ati congratulations, oh that was nice, oh we are tall, oh tall and handsome. Anyway, thank you. Yeah, so kwa hiyo video ambayo mumeona hapo hivyo, tuko na kliniki pale Dubai. Na pia tuna kliniki pale Utaruki ama Uturuki.
Na hizo kliniki zote mbili pia nini, ukitaka kwenda kama unataka kwenda Dubai unaweza ukani contact, ukitaka kwenda Uturuki unaweza kuni contact, and then I can give you information that you need and I will give you huyo ambaye kijana ambaye nilihost. Na pia tuna msichana ambaye pia anaongea Kiingereza kizuri sana anaitwa Rana, na ule ambaye tuliketi naye pale ule ni bwana yake, na yule ambaye mliona pale hivyo akinipokelea pale kwa mlango, wale ni mamanager, na kuna mwingine alinisalamia kule kwa ofisi ambaye alikuwa anaonyeshana mambo ya nini ya meno akiwa ananiongelesha lakini kukuwa na sauti. Huyo na yeye ndio sasa nini manager wa kliniki yote mzima. Kwa ile kliniki tuko na mambo mengi ambayo inatendeka pale. Ukitaka kufanyiwa anything you want nini kufanyiwa kwa meno yako, kama hii yangu ni inaitwa porcelain na ni permanent of course, and ukitaka nini kupandwa meno, ukitaka kupandwa meno zinapandwa tena vizuri sana. Na kuna mtu nilisikia anauliza ati kama ukiwa na diabetes kama unaweza ukafanyiwa anything with the meno. Of course yes, but the nini kwa hii kliniki yetu tunaangaliaga health yako ni very more important for our clinic. Huwa sana sana lazima uulizwe, hata wenye wote ambao wameenda pale, manake tuna watu wengi, niko na watu wengi sana nimewapeleka. Kuna watu wametoka USA, hata si mtu mmoja, si wawili, si watatu. Kuna wengine wametoka hapa Norway na wameenda pale hivyo. Kuna wengine wametoka UK. Hata vile nilikuwa pale hivyo nilienda na watu watano by the way, and watu ni wengi sana tofauti ambao wameenda pale hivyo na wamefurahia sana. Kuna mwenye alikuwa ameenda, alikuwa hana meno mdomo yote na akaweza kufanyiwa surgery na akaweza kufanyiwa ile kitu inaitwa implant. So hiyo mambo ya implant unapewa guarantee ya forever. Okay? Hiyo implant ukifanyiwa unafanyiwa like forever. Utakuwa yani anything ikihappen utarudi pale na wakutengeneza bila malipo yoyote. Na pia tuko na nini the normal teeth, tuseme maybe umefanyiwa nini crowns, hizo tunapeana 15 years guarantee. So it is up to you. Alafu kama vile mlisikia nikimuuliza hiyo maswali, nilikuwa namuuliza ndiye ajibu, ila kwamba ninajua, so ni vitu naweza niuliza na nikujibu. Tuna quality na qualities. Quality na qualities meaning meno ambazo zinatumika pale hivyo zote ni quality na wanazitengenezeaga pale pale hivyo, unaona? For example kama hizi zangu ni miaka imeendaenda sana, ni miaka imeenda mingi sana. So unaonaga kama choo nini choo si mnaonaga ukiweka ile nini ile dawa ya kuosha inarudi inakuwa too white. So kuna zile meno unaweza wekewa, alafu nini ukikunywa hii turungi, ukikunywa coffee, meno yako inabadilika inakuwa black, si ndio? And so hii ni porcelain hii yangu. Hata nikunywe hizo vitu nikienda tu nikibrush tu hivi everything inakuwa tu sawa, unaona? So ina depend na nini unapatiwa kwa choice au pati unaambiwa hii ndio utaweka. But we ukienda hivyo unaangalia unaangalia unaangalia, so zote ziko sawa, hakuna kitu ambaye iko mbaya, zote ziko sawa. So ina depend na wewe mwenyewe, lakini wanakufanyia kitu quality, kitu mzuri kabisa na uta regret. Watu wengi ambaye nimepeleka pale wamekuwa watu ambaye ni watu ambaye wako yani watu ambaye wako kwenye mabiashara, watu ambaye wako yani hata si lazima ukue kwa biashara ndio utengeneze mdomo wako. Unajua mdomo ni wako. Unaona mdomo ni wako. Tuna hiyo kliniki kwa Kenya inaitwa Baraka Smile. Huko nishapeleka watu pia, na wengine hata mimi mwenyewe nikawa nimewasaidia nikawapeleka pale wakatengenezwa meno by the way, and they are influencers as well. And yes, so but hiyo mimi I'm not a nini ambassador wao, no. Mimi niko na hizi international Dubai na Turkey. Unaona ukienda pale You only need siku 10. Siku 10 ni muhimu sana ukue pale, kwa sababu wanaweza tumia hizo tuseme siku 3, alafu hiyo ya 4 maybe wakufanyie control, na labda kabla hujarudi nyumbani yani waende tena wakuangalie tena. Unaona? Yeah. What I try to say is yani una need kitu kama siku 10. Uwe umetoka Kenya, uwe umetoka South Africa. Kuna mwingine alitoka South Africa alienda kwa jina langu pale Uturuki, na yeye alikuwa ana need kufanyiwa implant. Na alipotoka pale hivyo, alipofika pale hivyo alikuwa ameenda only 7 days, which was okay. But huwa tunaambia our customer ni vizuri ukuwe na siku kama 10. Hata ukiweza tu enda kama unaenda tu holiday, unaenda unatengenezwa, alafu unachukua muda wako kama unaenda kuswim ama unaenda kufanya nini. So ukienda pale utatengenezewa bei mzuri sana. Alafu ukienda kwa jina langu kuna vile pia utakuwa well good taken of, you know. And uende tu useme tu ni MK ama mimi mwenyewe ninaku direct pale hivyo. So watu wote ambao wamekuwa pale hivyo wamerudi nyumbani na testimony, wameniambia, oh God, that was very nice, doctors are nice, nurses are very good, clinic iko cleaning, you know, everything is very good. So utakuwa na ile furaha tele kabisa kabisa. So kuna unataka kuoshwa meno ikiwe white, unaoshwa kama utaki kunini. Haya, kuna sijui naweza waelezea aje everything. Yani everything unatolewa ile katone yote, katone yote kenye ungetaka katolewa ukue too white. Yani ukitaka Hollywood smile, you need to come to our clinic called Sefer Clinic, Turkey and Dubai. All right? Utafurahia sana watu wangu. And again, kuna other businesses ama kuna proposals zingine pia walikuwa wananiingisha huko, lakini hizo nilikataa cause hizo zinakuwaga na madhara mingi, hizo za kufanya masurgeries maybe za manyonyo, masurgeries maybe za matumbo, ukae nini kama pretty fishy, ukae flat tummy, ya kuongezea matanye, vitu kama hizo. But hizo nilisema no, kwa sababu mi siwezi nikataka mtu yoyote aende maybe aende pale alafu akose kurudi asemage ni MK alimpeleka. Hiyo nilisema hapana, wacha hiyo biashara ikae, kwa sababu sina tamaa ya pesa hata kidogo, kwa sababu tamaa ya pesa pia ni mbaya sana. Wacha mtu akitaka kwenda aende na njia zake, lakini kwa hiyo clinic tuko na everything. I mean everything. Ukitaka kufanyiwa surgery ya nini ya mapua ikae kama vile unataka kama wazungu. Kama kuna mwingine nini ako pale USA aliniambia anataka kurudi pale juu alikuwa pale hivyo when I was there. Akaniambia yeye anataka nini afanyiwe surgery ya nini ya nini inaitwa aje hii nose, eh? Anataka ikae hivi kama ya wazungu juu yeye ametoka nchi zingine, sasa anataka ikae kama ya wazungu. Nikamwambia na vile unakaa vizuri na nini, akasema hapana, anaona kama mapua yake imekaa hivi, sasa anataka akae hivi kama ya wazungu. Okay, nikamwambia okay, all right. Utaongea na daktari, lakini hiyo sitaki kujihusisha. Mimi nikamwambia ukitaka kufanyiwa hiyo, pia ukitaka kupandwa nywele, ukitaka pia kupandwa nywele pia iko pale pia unaweza ukapandwa nywele. Kuna watu nywele zao hasimei huko mbele kama hizi zangu, lakini mimi sijaiona haja ya kupanda. Nasemaga nywele sasa niende ukapandwe. Of course unapandwa nywele ukitaka ikue ndefu, unaona kama saa nywele za Vera Sidika, unapandwa yani nywele vile wewe unataka. Ukitaka upandwe nywele ndefu, ukitaka upandwe nywele, yani nywele ina grow tena kabisa. Nywele utapandwa na ita grow tena ndefu, itakuwa very smart. Hata kama unakuaga kiparangoto kama hapa hivi, utapandwa nywele mpaka vile wewe unataka. Ukitaka upandwe nywele zikae kama za wazungu utapandwa. Yeah, pale hivyo kwa hiyo kliniki yetu ni international. Wanafanya hizo masajari zote, wana nini, wanakupanda baka nywele. Ukitaka baka pia kufanyiwa surgery ya macho, yani uwekewe ile nini, kuna watu wanafanyiwa surgery unawekewa jicho la Unawekewa yani sijui blue whatever and thing like that, but that one hiyo mimi siko. Ile kitu ambaye nimewaambia waniachie ni hiyo tu meno, kwa sababu meno mimi hiyo ni kitu ambaye mimi najua watu wengi huwezi ukakaa bila nini, bila meno. Kama mimi nashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni kitu ambaye nimepitia na mimi najua how it is wakati uko na shida ya meno, meno zinauma sana. Kama mimi nilikuwa na shida ya meno baka nilikuwa na fura baka huku na fura baka huku na fura baka huku, meno ni mbaya sana. So hiyo ni nini, lakini hizi mambo zingine za beauty mimi sitaki kujua. Mtu ukitaka kwenda pale unaenda kwa kivyako. And then niko na nini proposal ingine, lakini hiyo sikuchukua video. Hiyo naye ni proposal ingine ya kuna watu wanatoka South Africa, wengine wanatoka Guinea, wengine wanatoka Kenya, wengine wanatoka Eritrea. Ukitaka kununua manguo in wholesale, tuseme unataka kufungua butiki pale Kenya na unataka nini yani ufungiwe cargo ya 200,000, ya 500,000, 1 million. So nini unaweza pia ukani contact kama unataka kuanza biashara kama hiyo, si mambo ya mchezo. Na ndio maana sijaweka bado namba yangu hapa hivi, juu nikiweka namba yangu hapa hivi mimi najua kuna watu wengine mnajua ama content creator, so kuna wengine watapiga hiyo namba carelessness, and I really don't want that. Nataka watu ambao wako very serious. Kama unapiga simu kwa sababu ni hiyo biashara unataka, either ya kuuza manguo in wholesale, yani ununue manguo in wholesale uende ukauze kwenye Afrika, ufungiwe na cargo na utumiwe mpaka Kenya, hiyo tutafanya. Ni kampuni kubwa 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 sana, and I met with all those tycoons and wako ready kufanya kazi na mimi. So hiyo si kazi mbaya, hiyo ya meno na hiyo ya manguo, hiyo si mbaya, lakini hiyo ingine ya kufanywa massage, sijui ya beauty meno, sijui ya inaitwa nini, mapua, sijui upande wa nywele, sijui uwekewe boni la jicho, sijui la blue ama nini, hiyo sitaki. So ile siku nitaweka namba yangu hapo hivyo. Namba yangu hapo hivyo. Na kama ni hiyo biashara unataka ukuwe very serious, na kama ni meno unataka kutengeneza ukuwe very serious. Kuna wengine huwa they reach to me, na wakati wana reach to me kwamba wanataka kwenda kutengenezwa meno, ninafanya juhudi chini kwa sababu mimi am their influence, and nikishawatumia pale wanakufanyia kila kitu, mpaka wanakupea mpaka bei, wana scan ile picha yako. So there is a way that we do it. And then kuna watu after that wananyamaza ama hata wasemi anything, and I don't like that, because wakati unaponitafuta mimi nachukua muda wangu, because I really care for my customer. I really care for them, and huwa ninapenda sana niweze kushughulikia customer wangu, na huwa ndio maana huwa si ignore watu hata kwa TikTok, huwa always I do. And hiyo namba ndio nasema nikiweka pale hivyo. Saa hizi sitaki moshene, sijui mume wako amefanya nini, mume wako ako na nani nini na nini, hiyo nimeacha na and I am very okay now. So saa hizi hakuna mtu ataniletea moshene manake sina mzee, and I'm so glad for that. So saa hizi ni biashara na kumtumikia Mungu. So that is what is in my mind now. My mind is so focused and my mind is so yani iko yani vile nataka, yani ni biashara na my professionalism mwenyewe, and then na kumtumikia Mungu. And that is what I want in my life. So guys, ninaomba sana mubarikiwe sana, na ukiwa uko very serious na uko Europe, popote unaweza kuwa hata uko nini pale Senegal ama something like that. Mi najua hii video ninasema kwa Kiswahili, lakini kuna wale wa South Africa washakuja already, nishapeleka watu wawili kutoka South Africa all the way from there, and wakakuja pale na wakatengeneza, and today I think that is now like 5 years ago, and they look very good. No, three years ago I think so. They look very good and they are happy. Wao wenyewe pia wamenipatia makastoma wengine ambao wako hapa Europe. Unaona? So ukienda pale unarudi, unakuja na unanipea nini? Customer, kwa sababu umeona yani ile kazi wanafanya kazi mzuri sana. Kwa kliniki zetu we are not focused on money, but we are focused on your well-being, na vile wewe mwenyewe utaridhika. Tuna guarantee kama vile nimewaambia 15 years guarantee, na pia tuko na guarantee ukifanyiwa implant Tuko na guarantee ya forever. Yes, sasa ukitaka maswali mengine mengi na uko very serious, unaweza ukanifikia kwa pale kwa TikTok Malaika Kimani, nitakupa namba yangu. Sitaki kwanza kutandasa namba yangu hapa hivi ndio isiweze, yani nikiitandasa unajua kuna watu watanifikia ovyo ovyo, unaona? But pale hivyo ukikuja uniambie ninataka specific ni meno, I will reach back to you. I will exchange my number.